Donald Trump ameibuka mshindi baada ya kumshinda mpinzani wake kutoka chama cha Democrats, Bi Kamala Harris. Mgombea huyo wa Republican alipata ushindi mnono dhidi ya Kamala Harris unaomruhusu kurejea katika kiti cha urais wa Marekani. Trump ambaye alishinda uchaguzi wa mwaka 2016 na kupoteza ule wa mwaka 2020 alichukua uongozi mbele ya Harris ambaye alichukua nafasi ya Joe Biden kama mgombeaji wa Democrats zaidi ya siku 100 zilizopita.
This is going to be a great week. And I want to kick us off by celebrating our incredible president, Joe Biden.
Miaka mingi nyuma, kabla ya kugombea mara tatu mfululizo kuwania urais wa Marekani, Donald Trump mwenye umri wa miaka 78 alikuwa bilionea mwenye mbwembwe nchini Marekani. Maisha ya tajiri huyo wa majengo huko New York yalikuwa kwenye magazeti ya udaku na runinga katika miongo kadhaa kabla ya mbio zake zisizotarajiwa za mwaka 2015-2016 kuingia ikulu ya White House. Jina lake na mtindo wake wa kampeni vilimsaidia kuwashinda wanasiasa wenye uzoefu, lakini enzi iliyojaa utata ilimfanya aondolewe madarakani kwa kura baada ya muhula mmoja. Trump ni mtoto wa nne wa mfanyabiashara wa majengo huko New York, Bwana Fred Trump. Alipelekwa katika shule ya kijeshi akiwa na umri wa miaka 13 alipoanza utovu wa nidhamu shuleni. Baada ya kupata digrii ya awali kutoka chuo kikuu cha Pennsylvania, alionekana kuwa ndiye mrithi wa baba yake wakati kaka yake mkubwa Fred alipochagua kuwa rubani. Kakake Donald Trump, Bwana Fred Trump, alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 43 kutokana na ulevi wa kupindukia, jambo ambalo lilimfanya Donald Trump aseme lilimpelekea kuepuka pombe na sigara maisha yake yote. Trump anasema aliingia kwenye biashara ya majengo akiwa na mkopo wa dola za Kimarekani milioni 1 kutoka kwa baba yake kabla ya kujiunga na kampuni hiyo. Alisaidia kusimamisha miradi ya makazi ya baba yake katika mitaa ya jiji la New York na kuchukua udhibiti wa kampuni hiyo ambayo aliipa jina la Trump Organization mwaka 1971. Chini ya Trump, biashara ya familia ilihama kutoka majengo ya makazi ya kuishi huko Brooklyn na Queens hadi miradi ya Manhattan. Mtaa maarufu wa Fifth Avenue ukawa makazi ya ghorofa la Trump Towers. Bila shaka ndiyo jengo maarufu la tajiri huyo na nyumba yake kwa miaka mingi, na hoteli ya Commodore ikaitwa Grand Hyatt. Majengo mengine yenye jina la Trump kama makasino, ghorofa za makazi, viwanja vya gofu na hoteli yalijengwa pia huko Atlantic City, Chicago na Las Vegas pamoja na India, Uturuki na Ufilipino. Kuibuka kwake kuwa maarufu kuliendelea katika ulimwengu wa burudani, kwanza kama mmiliki wa shindano la Miss Universe, Miss USA na Miss Teen USA, kisha kama mtayarishi wa kipindi cha NBC The Apprentice. Trump ameandika vitabu kadhaa, alionekana katika filamu ya programu ya kuunga mkono mieleka na alikuwa muuzaji wa kila kitu kutoka vinywaji hadi tai, lakini utajiri wake umeshuka katika miaka ya hivi karibuni. Forbes inakadiria kuwa kwa sasa ana utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 4. Trump pia ametangaza kufilisika kwa biashara kadhaa kwa nyakati sita tofauti, ikiwa ni pamoja na mradi wa Trump Sticks na chuo kikuu cha Trump. Pia ameficha taarifa zake kuhusu ushuru ili zisichunguzwe, na ripoti ya mwaka 2020 ya gazeti la New York Times lilifichua miaka ya kukwepa ushuru wa mapato na upoteaji wa fedha. Maisha ya binafsi ya Trump yako hadharani. Mke wa kwanza wa Trump aliyejulikana zaidi ni Ivana Zelnickova, mwanariadha wa Czech na mwanamitindo. Wamepata watoto watatu, Donald Jr., Ivanka na Eric, kabla ya talaka mwaka 1990.
Kesi yao mahakamani ilikuwa kwenye kurasa za mbele za magazeti ya udaku na madai ya marehemu Bi Trump ya kunyanyaswa, ambayo baadaye aliyapuuza katika makala ya runinga kuhusu Trump. Alimwoa mwigizaji Marla Maples mwaka 1993, miezi miwili baada ya kuzaliwa mtoto wake wa pekee Tiffany. Waliachana mwaka 1999. Mke wa sasa wa Trump ni mwanamitindo wa zamani wa Slovenia, Melania Trump. Walifunga ndoa mwaka 2005 na wana watoto wa kiume Barron William Trump ambaye hivi karibuni ametimiza miaka 18. Madai ya utovu wa maadili na uchepukaji nje ya ndoa yamemwandama Trump. Trump pia alipatikana na hatia kwa makosa 34 ya kugushi rekodi za biashara katika malipo ya pesa za kumnyanyasa mwigizaji wa filamu za ngono Stormy Daniels juu ya madai ya kutoka naye nje ya ndoa mwaka wa 2006. Kevin Sewe, Mwanzo TV.